Lako tuko na mama mwenye nguvu zake zote. Habari yako?
Poa.
Mzima?
Niko poa tu.
Sio, umependeza sana.
Asante.
Nani leo amekudesign leo kuanzia chini mpaka juu?
Nguo amenidesign Trisha Designer ndo amenidesign, na nywele imetengenezwa na Wakudanga, anapatikana Kinondoni Studio. Yeah, yeye ndo amesababisha hayo mambo.
Sawa sawa. Kwa wale ambao wasiomjua Shida Wanjala kwenye nyimbo za Diamond Platnumz, huyu ndio unayomsikia anatajwa ni mbele ya kamera hapo ya Kaskazini Mix. Kwanza tuanze kwenye kazi yako wewe na Diamond Platnumz. Tumeona mna ukaribu mkubwa sana wewe na Diamond. Nini Diamond amekiona kwako?
No, Diamond kama Diamond, Diamond mimi ni kaka yangu, ni mdogo wangu, ni mtu ambaye tunaheshimiana. Alafu niko karibu na familia yake. Kwa hiyo anajua umuhimu wangu kwa sababu mimi unajua nina brandi kubwa sana. Mimi unajua jina langu ni jina ambalo ni jina litoka zama mpaka sasa, lakini bado niko kwenye ubora wangu. Kwa hiyo nashukuru sana na yeye pia kunishirikisha, kuniweka, kujua thamani yangu. Hilo pia nashukuru kwa kweli. Yeah.
Kutajwa na Diamond kwenye nyimbo yake labda Shida Wanjala kumekuongezea nini kwenye platform ya maisha yako?
Yeah, yani kumeniongezea tu mashabiki kwa sababu mimi tayari nina jina langu. Kwa hiyo yani yeye amekuwa kama analipalilia tu jina langu. Yani imenisaidia kulipalilia jina kwa sababu sio kama unajua kuna mwingine anatajwa anatafuta jina yani ili atoke, lakini mimi amelikuta jina lipo, kwa hiyo amezidi kunipalilia. Yani ili jina lizidi kushamiri. Yeah.
Ukaribu wako na Diamond nadhani unamfahamu vizuri mdogo wako Royal Nasibu Abdul kwenye kusaidia vijana ambao wanajituma na wenye kutafuta mafanikio, unaona ni mtu wa aina gani? Labda hebu tuelezee kidogo.
Yani Diamond kiukweli, mimi Diamond kama Diamond ni mtu ambaye anajua maisha ni kitu gani na anajua ametokea wapi. Ni mtu ambaye kwanza hana dharau. Unajua kila mtu anaweza kumjaji anavyojua. Diamond lakini sio mtu wa dharau, sio mtu wa majivuno, ni mtu ambaye anapenda watu, anajali watu. Umeelewa? Yaani ni mtu ambaye anajichanganya pande zote kwa sababu na yeye ametoka mazingira yale tuliotoka sisi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakumbuka. Yaani hivyo yani ndio maana hata mimi mwenyewe kuna kitu ambavyo vinanifanya mpaka bado namkubali yani. Sababu ni mtu ambaye anakumbuka, sababu sio tofauti na watu wengine. Mtu akishakuwa yuko kwenye piki tu basi yeye anasahau ametokea wapi, anasahau yani hajui yeye anajiona yani yeye ni bora zaidi, lakini Diamond hayuko hivyo yani. Yeah.
Sawa sawa, tumeona Diamond anawasaidia vijana wengi na wanakuwa na maisha mazuri, wengine wanakuwa na majina makubwa kama sasa hivi WCB imetoa kina Mbosso, Lava Lava, imemtoa Rayvanny, imemtoa Harmonize na Harmonize ametoka WCB. Tumeona kutoka kwake watu wengi wamekuwa na definition tofauti tofauti. Shida Wanjala, we ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Kitendo cha Harmonize kutoka Wasafi, kwanza first time unakipata, ulilichukuliaje ile?
No, mimi nilichukulia kawaida kwa sababu unajua hizi ni kazi na mimi sijui mikataba yao wao ilikuwa vipi. Kwa hiyo ile kama ametoka, labda ametoka kwa mazuri, kwa hiyo sio kitu kibaya. Mtu ametoka kutoka step moja kwenda step nyingine sio kitu kibaya. Lakini tujue ametoka toka vipi. Kwa hiyo hilo ni swala la uongozi wao wenyewe chini, sijajua kiofisi walikaa vipi. Lakini mimi naona kawaida. Yeah.
Na pia tumeona Harmonize kwenye nyimbo yake aliyotoa ya Uno amemtaja Diamond kwamba uno la Diamond la mkondesha Zari. Kwa kauli ile ya Harmonize, Shida Wanjala umeiwekeaje labda umeichukuliaje?
Mimi nimechukulia poa kwa sababu unajua amekijua cheo chake. Ndio maana amemtaja. Mtu yote anapojua cheo chako ni nani, akikutaja ni kitu kizuri. Mimi najua kile ni cheo chake, amejua na anajua ni mtu ambaye ana uno ambalo zilimkondesha Zari. Basi mambo ndo kama hivyo yani. Yeah.
Sawa sawa, Shida Wanjala ameamua leo kutuambia vitu kama hivyo kwamba uno la Diamond Harmonize amelijua kwamba ndo linamsumbua bidada pale Zari kutoka nchini Uganda. Tuende kwenye interview leo. Tumeona amekuja kumsupport Irene hapa kwenye hii 26 invited. Kitu gani ambacho kimekusukuma?
Mimi vitu ambavyo vimenisukuma kwanza kabisa. Ujue Irene mimi ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani ni mtu ambaye nimetoka naye mbali. Sio nimemjua Irene kupitia Instagram. Mimi Irene ndo nimeanza naye from the beginner. Kwa watu ambao wanaotujua, kwa sababu sipendi sana kuongelea sana hivyo vitu. Labda siku utamuuliza mwenyewe Irene Wanjala ni nani kwako. Mimi siwezi kumuongelea sana, lakini Irene ni mtu wangu wa karibu, nimetoka naye mbali sana. Kwa kutokana na ukaribu, afu sisi ni mimi na Irene sisi ni familia pia. Yaani ni kama ndugu. Kwa hiyo hiyo pia imenisukuma mimi kuwepo hapa kwa sababu anajua thamani yangu na najua thamani yake na ninajua mengi yake na yeye anajua mengi ya kwangu. Ndio maana mpaka leo niko hapa. Yaani sijaja kama watu tu mwingine Instagram mnajuana, hapana. Yaani mimi niko kama ndugu. Yeah.
Sawa sawa. Shida anasema yeye na Irene ni kama ndugu na wameanza muda mrefu. Kwa wale ambao walikuwa hawafahamu leo watakuwa wamesanuka na kufahamu vingi. Tuje tunaona wadada wengi sana sasa hivi wameamua kujituma na kujikwamua kimaisha. Irene tumeona amefungua pub yake na inafanya vizuri sana the last night. Tumemwona pia Auntie pia amefungua. Tutegemea nini kutoka kwa Shida Wanjala?
Hata mimi pia niko na product zangu, ni mfanya biashara. Unajua kila mtu ana uwezo wake. Labda mimi sijajaliwa kutafuta sehemu, kwa hivyo unajua kila kitu ni majaliwa. Hayo yote yanahitaji pesa. Kwa uwezo wangu niliokuwa nao, na mimi pia ni mfanya biashara na biashara zangu watu wanifollow Instagram Rashida Wanjala watajua nini nafanya. Na biashara zangu nyingi, nauza maperfume, nauza nguo. Yaani ni mtu ambaye nina hustle kimaisha, sijakaa kizembe. Yaani niko vizuri tu yani. Yeah, na ndio hizo biashara ndo zinaniweka mjini mpaka niko hivi yani. Ukiacha hivyo mimi ni mkufunzi wa warembo, hizo ni just ni kazi za pastime, lakini na kazi zangu ambazo zinaniingizia kipato kila siku napata. Yaani napata dili, napata pesa ambayo ndo naishi mpaka unaona leo nimetaradadi, niko vizuri tu kupitia mwenyewe kazi zangu na napata hela kupitia kazi zangu mimi mwenyewe binafsi. Yeah.
Sawa sawa. Kuna kauli sasa hivi za baadhi ya makundi wanasema Shida Wanjala amezeeka. Ukisikia kauli ya watoto au vijana ambao sasa hivi wanazungumza wewe umezeeka na uache, nitamtaja. Kwanza tukianzia hapo hapo kwenye kuzeeka kwako, watu wanasema umezeeka na uachane mambo ya vile vigoma vigoma vyetu vya usiku.
Hapana, vigoma ile ni kazi, unajua ndio inayoniingizia. Kwa hiyo kusema mtu amezeeka, unajua age is nothing but a number. Unajua mimi najitambua, okay, mimi ni mtu mzima, lakini sijafika utu uzima hivyo. Niko constant, umenielewa? Lakini unavyoniona hao watoto ukinifananisha na mimi ambao wananiita mzee, nani ambaye yuko vizuri na yuko kwenye ubora wake? Mtoto namkuta ziwa liko hapa, sidiria kipigwa marufuku anafanya nini? Mtoto huyo. Mtoto inaenda, yani yeye kama namba, yani yeye ndo anaonekana TZA, Wanjala ndo namba kwanza, ndo DD. Sasa nani kazeeka? Hiyo ni namba tu, age sikuzingue. Mimi lakini bado niko kwenye ubora wangu, afu nafanya yangu, afu mambo yangu yanaenda. Yani hayo ni maneno tu. Ukiitwa mzee, ukiitwa nini, kauli. Kwani ile tusi, mbona sio tusi? Uzee sio tusi. Mimi naona ni cheo, lakini nategemea uzee wako unautumia vipi? Umejibrandi vipi? Umejipanga vipi? Kwa sababu wako watoto wadogo afu wao ndo wamezeeka, wamekata lingi. Afu mtu mzima ndo nikiingia, yani kama nina miaka 18 kigori kabisa.
Sawa sawa. Nilifanya interview na Don Dada na Jike Shupa. Bwana, povu ziliwatoka kidogo. Alisema bwana, yule bwana ameshazeeka, tuachie sisi. Wewe unasema watoto watu wanakaa kwenye mazingira sio ya wapi, sasa hivi wamechukuliwa apartment na mambo mengine kibao. Hebu tuweke sawa kidogo.
Siwajui ya watu naowazungumzia.
Humjui Jike Shupa?
Simjui.
Don Dada jeshi.
Simjui. Ndo nani?
Sasa kwa kauli zao za kusema wewe umezeeka.
Wao wananijua mimi? Ndo nimeshawajibu. Si nimejibu hilo au? Kuzeeka ni cheo. Unajua mtu akiwa anakutajia jina na kijua cheo chako. Kwa hiyo ameijua thamani yangu na ameijua jina langu, lazima anitaje. Mimi ni kama maji, usiponinywa utanikoga, usiponikoga utaninao, usiponinao utanitawaza. Umeelewa? Kwa hiyo lazima utataja Wanjala. Nipo, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo kwenye ubora wangu. Alafu sinaga kazi mbovu.
Kwa nini wanakusema hivyo? Una nini labda? Hebu tuambie wana wa kaskazini. Una nini Shida Wanjala mpaka wanakusema wale watoto na mapovu yamewatoka ya kutosha?
Unajua mtu ukishawazidi cheo lazima utaje. Kwa hiyo hiyo ni kawaida tu. Mimi nina kitu ambacho nilichowazidi na ndio maana wao lazima wanitaje. Ndio maana nimeshakwambia mimi ni kama maji.
Hebu tuambie basi vitu gani ambavyo umewazidi wale watoto? Umetuambia ziwa.
Hapana. Kila kitu nimewazidi. Unajua kuna maisha fulani private, mimi ni mtu mzima, siwezi kuweka vitu vyangu katika publicity. Mimi maisha yangu ni maisha yangu na wao pia wana maisha yao. Sasa kuna watoto wengine wana maisha ya Instagram, mimi si fake life. Na maisha yangu najitambua, najua na najua nini nafanya. Yaani kimaisha nimejipanga na niko vizuri. Lakini kuna vitu vyangu mimi siwezi kuvifanya transparent. Yaani haya mambo hayaoni tu la shida leo kafanya hivi kafanya, lakini mimi niko sina njaa. Kama labda wao njaa, mimi sina njaa. Yeah, hivyo yani.
Neno moja labda kuambia wale vijana ambao wanakuzungumzia tofauti kwenye mitandao, wanakuzungumzia tofauti kwenye my interview. Ungependa kuambia nini Shida Wanjala?
Sina cha kuambia kwa sababu talk is cheap, kila mtu ana shabiki wake.
Mimi kama Rashida, wapo wanaonipenda na wapo wasionipenda. Kwa hiyo hata wasionipenda pia mimi nawapenda, na wanaonipenda nitazidi kuwapenda zaidi. Sina cha kuambia, ila wakawa wakijua mimi ni yule yule, sibadiliki. Nipo, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo. Umenielewa? Sijawahi kwenda kwa mtu kuomba msaada, sijui nina matatizo hivi hivi, no. Hapa no njaa. Mimi nafanya deal zangu na mimi ni mtu ambaye natafuta, umenielewa? Na ninapata, Mwenyezi Mungu alhamdulillah amenijalia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu kuniongelea mimi hanipunguzii, kunitukana wala haina nicho, kwa sababu kuna watoto wengine wanakuja wanatafuta kiki. Yaani unajua kuna mtoto mwingine anakuja haelewi anatoka wapi. Unamwona fulani, basi wewe kwa sababu ushaingia katika vile wanavyofanya yeye, yani anakuwa watu wanampushi, nenda mchafue, fanya hivi, lakini mimi sichafuki. Umeelewa? Msafi atabaki kuwa msafi tu na mchafu atabaki na uchafu wake. Mimi ni msafi na ndio maana niko team WCB. Hapa ni Wasafi Classic. Umenielewa eh? Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo mtu anavyoongea maneno yake sijui nini nini, yani mi kwangu wala anishughulishi. Umenielewa? Naye mwenyewe ana njia zake tu, anatafuta namna ya kutoka. Sasa najua nikimpata pa Wanjala nikitaka bifu naye, alafu naona mimi unakuja na bifu, mimi lazima nikukatae. Kwa sababu mimi siku zote nabishana na mtu ambaye tunaendana level zetu. Wewe uko hapa, mimi niko hapa. Sasa tunabishana na wewe vipi? Cheo chako bado kidogo. Ukiona cheo kikubwa nitakujibu. Ukiona sijakujibu cheo chako kidogo. Nenda tena kaloge tena, kapige nyanga. Alafu mimi niko nganga.
Don Dada tunaona anajiita Don Dada Jeshi.
Simjui.
Kwa jina anaojiita yeye Jeshi. Wewe unahisi anafaa kuitwa Jeshi kweli?
Simfahamu.
Bwana, hebu tuage wa Tanzania kwa sababu Shida Wanjala anasema yeye amfahamu Don Dada ndo nani. Tufunge interview basi kwa neno lolote la kuambia Watanzania.
No, mimi ni yule yule na nitabaki kuwa Shida Wanjara. Ni mrembo ambaye nipo kwenye ubora wangu miaka 800. Ni mwanamke ambaye najitambua, nina thamani yangu na kijua cheo changu. Sio ni mwanamke ambaye ni kama wale, ningekuwa kama wale basi hata nisingekuwa leo Rashida Wanjala. Lakini bado yule yule, bado mbichi. Hayo maneno tu, mzee kazeeka kafanya nini, ni maneno. Hata mimi naweza nikakwambia wewe dongo, lakini si unaona nilivyotaradadi. Yeah, mimi nawapenda tu yani, mabaya nawapenda, wazuri nawapenda. Yeah, that's it.